Moja ya kitu ambacho tunapaswa tunyenyekee sana ni pale ambapo tunakuwa kwenye hatua ya kuinuliwa na Mungu. Ni wakati ambao wengi sana walishindwa kuvuka na wakabaki hapo mpaka leo. Sijui umenielewa. Daudi aliweza kufaulu huu mtihani. Ndio maana hata Kristo alivyokuja akaitwa mwana wa Daudi. Kuna heshima kubwa Mungu alimpa. Moja ya mtihani ambao Daudi aliushinda ni ule mtihani kati yake na Sauli. Kuna wakati kafika muda Mungu akamuinua, akampa hata watu ambao walikuwa wanapigana, akampa hadi mwanae Sauli awe mtu wake wa karibu. Hakutumia ile kama advantage ya kumpindua Sauli. Hapana. Na hakuwaza kumpindua Sauli. Kuna mahali Daudi alipata nafasi ya kumuua, akakata vazi tu, lakini hata kitendo cha kukata vazi ilimuuma sana. Unajua maana yake nini? Ni kweli kabisa, unaweza ukawa ni mtu ambaye Mungu ameshakuinua, unaona kabisa mfalme, bosi wako, mme wako umeshamzidi kiuchumi pengine. Okay? Kuna namna Mungu amekuinua. Ni kweli uko chini kimadaraka, lakini ukiangalia maisha yako, yule mtu tayari kuna namna Mungu amekuvusha. Usifanye kosa la kumdharau huyo mtu ambaye alitumika na Mungu kukuweka hapo. Kama Sauli angekataa Daudi asiende kupigana na Goliati, Daudi asingeenda kupigana na Goliati. Lazima ujue kuna watu ambao Mungu aliwatumia kwenye maisha yako. Sasa usije ukafika sehemu kwa sababu kuna namna Mungu amekuinua ukawadharau. Utafunga milango na utakuwa umefanya jambo la ajabu sana. Mimi nikutakie siku njema.